Na kama nilivyotaja huyu daktari, nilisema kama ni daktari nani ambaye nimemtaja? Al-Mishari, la Al-Manshari, Ad-Doktor Manshari Ibn Said Al-Matrafi. Manshari Ibn Said Al-Matrafi ndiye ameandika kitabu Salafia Jadida, na Sheikh Salim Barahiyan mudiri wa Ansar Youth Center ambaye ameandika kitabu kwa Kiswahili cha Salafia Jadida, au Juhubu Salafia Jadida, sawa. Yeye nukuu zake nyingi ni hapa, na sisi tulihaidi nyuma kwamba tutakuja kukijibu hichi kitabu, lakini kwa haya maneno ya maulama kishafanyaje, tayari kishajibiwa. Lakini pia ametanguliwa Sheikh wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, amemjibu vizuri sana. Sheikh Salim amemjibu vizuri vizuri. Kuna harakati nyingi ambazo aliziweka na majalisi nyingi, akawa amemjibu, akamjibu safi kabisa, raddan wafia, kila shubha ambayo imetajwa kwenye kile kitabu aliyoitaja huyu Mishari huyu, au Mashari bil fathi au bil kasr, Ibn Said al-Matrafi, au zile alizozitaja huyu mwenyewe Barahiani, zote shubha Sheikh Qasim amezijibu kwa uwazi kabisa, lazima iliweka. Sasa ni ipi sababu iliyowapelekea kutaja kuwatuhumu ulama kwamba wameanzisha pote jipya la Salafia Jadida la Jamia? Jambo la kwanza, asababu al-awwal, amruhum bisami wa ta'a, kwamba wale waliotuhumiwa mashekhe walituhumiwa kwa sababu wao wanaamurisha kuwasikiza watawala na kuwatii. Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi', katika da'wa waliosimamia ni kuwalingania watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Kwa sababu hiyo mahizbi na maikhwani na masururi wakawasema na wakawaita kwa sababu yake kwamba wao ni nani? Ni jamia, ni madakhila, ni salafia jadida. Sheikh Saleh Al-Fauzani alipoulizwa, aliulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala kwamba mtu mmoja akamuuliza akasema, li zamili la yadhkuru huquqa al-hukam, nina rafiki yangu yeye huwa ataji haki za nani? Huwa ataji haki za watawala, wal ahadith as-sam'a wa ta'a, na huwa apendi kabisa kusoma zile hadithi za kuwasikiza watawala na kuwatii. Kwa nini? Kwa nini huyu anaogopa kufanya hivyo? Khaufan bi ayusammiyahu at-tullab bi annahu jami, anaogopa wanafunzi wenzake watakuja kumuita kwamba wewe ni jami, wewe salafia jadida, min alfirqati aljamia, kwamba yeye ni katika kundi la jamia. Fahal fi'luhu hadha sahih? Je, kitendo chake hichi ni sahihi? Ilman annahu yaqulu la uridu an yata'arrada ahadun bi'irdi. Yule mwanafunzi anakosa kufanya hivyo, hapendi mtu yoyote kuchafua heshima yake. Alijibu nini Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala? Madha ajaba Sheikh Ibrahim? Madha ajaba? Akasema alhamdulillah, alhamdulillah, hadhihi madhatun lilladhina yusammunahum aljamia. Allahu akbar. Akasema hii ni sifa, hii ni sifa nzuri kwa wale ambao wanaitwa jamia. Lesh annahum yahuthuna ala sam'i wat-ta'a, wao wanawahimiza watu kuwasikiliza watawala na kuwatii, wattiba'i sunnati rasul fi dhalik, na kufuata sunna ya Bwana Mtume katika hilo. Kwa sababu nani ambaye ameamrisha tuwafate? Nani ambaye ameamrisha tuwasikilize watawala na tuwatii? Nani aliamrisha hivyo? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wayanhauna 'anil furqati wal ikhtilaf, na wanakataza furqa, kutengana na kutofautiana. Hadha tazkiyatun lima yusammunahu aljamia, hii ni tazkia, ni utakaso kwa wale ambao wanaitwa jamia. Yani nyinyi ambao mnaitwa salafia jadida, nyinyi mmetakasika. Fa anta istamir ala hadha, wewe endelea na hili. Wala alayka min al-alqab, wala alayka min al-alqab, usijali majina utakayoitwa. Khudhul manhaj, chukua manhaj salafi, watruku al-alqab, acha haya majina. Faqad luqiba ahla sunnah, faqad luqiba ahlu sunnati min qablu, hakika umeitwa ahlu sunna qabla bialqabi shani'a min jihati alfiraq aldalla, Waliitwa majina mbalimbali, waliitwa majina mbalimbali kutoka wapi? Kutoka katika yale mapote ambayo yaliyopotea. Waliitwa Hashawia, waliitwa Nabita, waliitwa Mujassima. Ahlus Sunna wameitwa majina mbalimbali, waliitwa Wahabia. Walam yadhuruhum dhalika, hayo majina hayakuwadhuru, hayakuwadhuru majina hayo. Wasuila al-Allama Salih al-Fawzani hafidhahullah, hal hunaka firqatun yukhalu laha al-jamia, hivi kuna kundi ambalo linaitwa Jamia? Kuna watu wanaoitwa Salafia Jadida? Faajaba qailan, akajibu akasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina wameanzisha. Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao, alladhina yad'una ila al-aqidati wat-tauhid, ambao wanalingania katika aqida na tauhid, wa ta'ati ulati umuri almuslimin, na kuwatii watawala wa Kiislamu. Faatau bihadhihi al-laqab au bihadha al-laqab, faatau bihadha al-laqab, wakawa wameleta haya majina liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuzishe watu kutokana na wao. Fala yultafatu ila hadha, hakuna kuyageukia haya mambo. Wala yadhuru ahadan wa innama yadhuru man qalaha, man qalahu. Hiyo ni sababu ya nini? Sababu ya kwanza, kwa nini akina Sheikh Rabi waliitwa Jamia? Sheikh Muhammad nani, Sheikh Salih Al-Fawzani anatuambia wameitwa hivyo kwa sababu wao ni nini? Kwa sababu wao wanawaamrisha watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Hilo ni sababu ya kwanza. Tumeiona kwenye swali la muulizaji na tumeiona katika maneno ya Sheikh Saleh Ibn Fawzani Al-Fawzani. Asababu thani, sababu ya pili, arraddu ala al-mukhalifina limanhaji salaf salih, kuwarudi wale ambao wanakhalifu manhaji salaf salih, kwa sababu wao wakina Sheikh Rabi' wamesimama wanafanya rudud. Kwa kuwa wanafanya rudud, wanawakosoa ambao wamekhalifu manhaji ya salaf, wanawakosoa maikhwani, wanawakosoa sururia, wanawakosoa hizbu tahdidi, wanawakosoa masufi, wanawakosoa watu wa aina mbalimbali, almunharifin, waliopinda, wote wanawakosoa. Ndio wakaja watu sasa wakawaita salafia jadida, wakawaita jamia. Hiyo ndiyo sababu. Tumwangalie Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hii sababu hii ya kwamba Sheikh Rabii asemwa vibaya na mahizbi kwa sababu anawakosoa, kahitaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa, ma hiya nasihatukum, ni nini nasaha zenu? Anauliza Sheikh Ibn Uthaymeen, ni nini nasaha zenu? Liman yamnahu ashritata Sheikh Rabii, kwa yule anayezuia, anawazuia watu kusikiliza kanda za Sheikh Rabii bin Hadi, bidawa annaha tuthiru alfitna, kwa madai kwamba zinachochea fitna. Yani kuna watu wanawazuia wengine wasisikilize kanda za Sheikh Rabii kwa madai kwamba zinachochea fitna. Wa fiha madhu liulati al-umuri fi al-mamlakati, na katika hizo kanda za Sheikh Rabii na vitabu vyake kuna kuwasifia watawala Saudia. Wa anna madhahu ay madha Sheikh Rabii lilhukam nifaq, na kwamba yeye anawasifia kwa unafiki tu. Swali limeeleweka? Naam. Ndugu wake Sheikh Imani, umeelewa? Swali limeeleweka? Sheikh Jabir, swali umeelewa? Aiywa. Tuangalie jawabu sasa. Aljawabu, ra'ayuna anna hadha ghalatun wa khata'un 'adhim, rai yetu kwamba hiyo ni kosa, ni kosa kubwa. Sheikh Rabi' min ulama'i sunna, Sheikh Rabi' ni katika maulama wa sunna, wa min ahli alkhair, ni katika watu wa khairi, wa aqidatuhu salima, na itikadi yake imesalimika, wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imefanyaje? Imenyoka, ni ya sawa sawa. Sasa kwa nini watu wanamsema vibaya? Kwa nini watu wanamtahadharisha? Lakin anasema Ibn Uthaymeen, lakini lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz, alipokuwa anazungumzia baadhi ya rumuz, baadhi ya makosa, inda baadhi an-nas, kwa baadhi ya watu, min almutaakhirin, katika mutaakhirina, wasamuhu, wakamtia dosari, bihadhi aluyub, kwa hizi aibu. Kwa Kwa sababu ya kumtia aibu nini na kumtia dosari na kumsema vibaya, li'annahu yaruddu kulla man khalafa almanhaj madha as-salafi. Pia ameulizwa al-Allama Muhammad ibn Abdullah as-Subaidi, alikuwa ni imamu wal Harb al-Makki al-Sharif. Pia naye pia aliulizwa swali kama hilo. Naona aliulizwa ma hiya nasihatukum liman yamna ashrita al-mashayikh, nini nasaha zenu kwa yule ambaye anazuia kanda za mashaikh min ahli sunna al-ma'rufin, Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, haith yaqulu, pale ambapo anasema yule anayezuia kusikiliza kanda zao, inna ashritata ash-shaykh tuthiru al-fitna, kanda za hao mashaikh zinaleta fitna. Alisemaje Sheikh Muhammad As-Subaidi rahimahullah? As-Subaidi alisemaje? Alisema a'udhu billah, a'udhu billah, la shufu hadhihi shaykhadhaini shaykhaini, tazama hawa mashaikh wawili, ashritatuhum min ahsani al-ashrita, kanda zao ni katika kanda nzuri. Haula yad'una ila sunna, hawa wanalingania katika sunna, wa ila tamassuk bisunna, na wanalingania kushikamana na sunna. Walakin ma yatakallam bihaula illa insanu sahibu hawa, hawasemi vibaya hawa isipokuwa mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Wa aktharu man yatakallam bihaulai, na wengi ambao wanawasema vibaya hawa ahlul ahzabi, ni mahizbi, alladhina yantamuna ila hizbi min alahzabi, ambao wanajinasibisha katika kundi miongoni mwa makundi ya kihizbi. Hum alladhina yunkiruna hadhihi alashya, ndio ambao wanapinga mambo haya. Amma binisbati lihadhaini shaykhaini ma'rufuna bitamassuki bisunna wa qa'iduhum salafiyya wa hum min ahsani nnas. Tumeelewana hapo? Akhidi yao ni salafi, akhidi yao ni salim, wao ni katika watu wazuri. Sababu ya tatu, lengo lao, sababu ya tatu ni atamfir. Sababu ya tatu ni nini? Wanawasema hawa masheikh wa lengo la atamfir. Na hili swala alipoulizwa Sheikh Fauzani kwamba je, kuna firqa inaitwa Jamia, akasema kwamba haya ni majina ambayo wanayaita kwa lengo la kutaka kufanyia tamfiri hawa maulama. Hii sababu ameitaja Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo ni sababu takriban nne au tatu, na unaweza ukatafuta sababu nyingine kama jahal, mtu akawa anawasema vibaya kwa sababu ya ujinga, kama alivyotaja hapa Sheikh nani, Sheikh Al-Albani kwamba haichomoki isipokuwa kwa watu wangapi? Wawili, ima sahibu hawa au aljahil, ima mtu mwenye matamanio ambayo tunaweza kusema kama ni sababu ya nne, au aljahil alladhi yuallam ambayo ni sababu ya ngapi? Ya tano. Yote haya, hizo zote sababu zimetajwa na nani? Na ahlu alilm. Kwa hiyo maneno ya mahizbi yote, yani ya kuwasema vibaya hawa mashehe kwamba yanakuwa yanaanguka, tunabakia sisi tuwafate maulama wanatuambia kwamba hakuna salafia jadida, na wale wanaotuhumiwa kwamba wameanzisha salafia jadida hawakuianzisha, bali walalingania katika manhaji ya wema waliotangulia as-salafu salih al-haq. Sasa hapa tumalizie na swali mashekhe wangu, ambalo ni swali refu, lakini sisi tutalifanya lile swali liwe fupi kwa sababu haya mambo tulikuwa tushayataja katika Arbauna an-Nawawiyya. Haya maneno ya kwenye Arbauna an-Nawawiyya mimi nitayasoma. Tumeelewana vizuri mashekhe wangu? Kwenye Arbauna an-Nawawiyya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah wakati anasherehesha hadithi ile ya Al-Irbad bin Sariya, sawa, alitaja kitu kinaitwa Hizbu Salafi. Walipokuja hawa mahizbi akina Mashari hawa akina Al-Matrafi na akina Sheikh Salim Barihiani na wengineo, sawa, walipokuja hao wakasema Hizbu Salafi Ibn Uthaymeen alitaja, na mradi wa Hizbu Salafi ni hawa hawa akina Sheikh Rabii, na kwa sababu Ibn Uthaymeen yale aliyataja wako nayo. Sasa tusome maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema Idha kathurat al-ahzab fi al-umma, zitakapokuwa zimekithiri ahzab katika umma, yani makundi yakawa ni mengi katika umma, fala tantami ila hizbin. Tumeelewana hapo? Fala tantami ila hizbin, usijinasibishe na kundi lolote. Yani makundi yakiwa mengi, kuna Jahamia, kuna Mu'tazila, kuna Mashia, kuna Masufi, kuna Maibadhi, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Wewe usijinasibishe na kundi lolote katika hayo makundi. Faqad dhaharat tawaifu min qadimi zamani, hakika yamezuka makundi tangu zamani kama vile Makhawarij, Mu'tazila, Jahamia, Rafidha. Thumma dhaharat akhiran ikhwaniyun, kisha mwishoni yamedhihiri makundi kama vile maikhwani, wasalafiyun na masalafi, watablighiyyun na matablighi, wama ashbah dhalika, na mfano hayo. Fakullu hadhihi alfiraq ij'alha ala alyasar, haya makundi yote yaweke kushoto. Wa alayka bil amam, na wewe songa mbele, yaweke kushoto afu wewe songa mbele. Songa mbele niende wapi? Songa mbele, wa huwa ma arshada ilayhi an-nabiy fi qawlihi, songa mbele kwa kuyaelekea yale ambayo ameyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kauli yake, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Wala shakka anna alwajiba ala jami'i almuslimin, hamna shakka kwamba wajibu kwa Waislamu wote ayakuna madhhabuhum madhhab as-salafi, yawe madhhabu yao wote Waislamu ni madhhabu ya salaf, la lintimau ila hizbi muayyan, wasijiegemeze wala kujinasibisha na kundi fulani, yusamma salafiyin, ambalo linaitwa salafiyin. Walwajibu an takuna al-ummatu al-islamiyatu madhhabuha madhhab as-salafi, wajibu lazima uwe umma wa Kiislamu madhhabu yake yowe ni madhhabu ya salafi, salafu salih, la tahazzub ila ma yusamma as-salafiyun, wasifanye uhizbi kujiegemeza katika ile ambayo inaitwa nini as-salafiyun. Fahunaka tariqu salaf wa hunaka hizbu madha yusamma as-salafiyun, kuna njia ya salaf na kuna njia ambayo inaitwa nani as-salafiyun. Walmatlubu ittiba'u salaf, linalotakiwa ni kufuata salaf. Illa anna al-ikhwana as-salafiyin, al-ikhwata as-salafiyin, isipokuwa wale ndugu zetu masalafi, hum aqrabu al-firaq ila sawab, wao wako karibu na kweli. Yani masalafi wako karibu na kweli, yani hawapo kweli moja kwa moja, lakini wako karibu na kweli. Hao hizbu nani? Hizbu salafi. Lakini mushkilatuhum kaghairihim, lakini tatizo lao kama matatizo ya makundi mengine. Anna ba'dha hadhihi alfiraq, kwamba baadhi haya makundi yudhallilu ba'dha, yanakuwa yenyewe kwa yenyewe haya makundi yanapotezana, hili linasema lenzake limepotea na lile linasema lenzake limepotea. Wayubadi'unahu wayubadi'uhu wayufasiquhu, yanabidishana na kutiana kwenye makosa. Wa nahnu la nunkiru hadha, sisi hatukatai hilo kukosoana. Idha kanu mustahiqin, kama watu watastahiki kumkosoa huyu kasema ni mtu wa bid'a, kama ni mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a, kama ni fasiki ni fasiki, hili sisi hatulikatai. Lakinana nunkiru mualajata hadhihi albid'a bihadhihi tariqa, sisi tunakataa kuiponya na kuitibu hii tatizo, kulitibu hili tatizo na kuliondoa kwa tatizo jingine kwa njia hii. Walwajibu ayajtamia ruasau hadhihi alfiraq, wajibu wakusanyike viongozi wa haya makundi, wayakulun, na waseme bainana kitabullahi azza wa jalla, kati yetu kuna kitabu cha Allah wa sunnatu rasulihi, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falnatahakamu ilayhima, tuhukumiane kwenye kitabu cha Allah, tuache tuliyokuwa nayo tuhukumu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La ila alahwai wal ara, sio katika matamanio ya nafsi wala rai mbalimbali, kama huyu ana rai yake, huyu ana rai yake, yule ana rai yake. La, hizo rai waziache, wahukumiane kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume. Wala ila fulani wa au fulani, wala sio kwa fulani na fulani. Fakullu yukhti wa yusibu mahma balagha min alilmi wal ibada, watu wote wanakosea, kila mmoja anakosea vyovyote vile atakapofika katika elimu na ibada. Walakinna alisma fi dini alislam, lakini isma ni katika dini ya Uislamu. Uislamu hauna makosa.
Sisi ndio ambao tuna nini? Sisi ndio ambao tuna makosa. Sasa haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen haya alikuwa anakusudia kwamba anakusudia ile hizbu salafi au hizbu salafiyin ndio hao jamia, au alikuwa anakusudia kina nani? Alikuwa anakusudia kwamba Sheikh Rabi' ni katika hao hao kwenye hizbu salafiyin. Haya majibu yanatoka katika ile kanda ile, katika maneno ya Ibn Uthaymeen, Shariti al-As'ilati as-Suwaidiyya, pale ambapo Sheikh Rabi' alipoenda kwa Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tumefahamiana hapo alipoenda. Tuanzie hapo pale ambapo wakati kwenye hayo maneno yake aliposema hivi, ziyaratu akhina, sawa? Au tuanzie wapi? Tuanzie hapa aliposema hivi, pale aliposema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yasada li akhina ad-Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantiqa hatta ya'lam man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana wafaqana Allah wa iyyah ala janib salafiyya tariqi salafi, sivyo? Ala janib salafiyya tariqi salafi wa laysat a'ni bisalafiyya. Shanipata hapo aliposema kwamba Sheikh Rabii yuko upande wa nini? Wa as-salafiyya, ambao ni njia ya wema waliotangulia, na sikusudii kwamba yeye ni as-salafiyya annaha hizbun qa'imun, kwamba ni kundi ambalo linasimama yudhadu li ghairihi min almuslimin. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen amemchomoa, hajamchomoa? Kwa hiyo sisi tunawaambia wale mashekhe ambao wanasema kwamba Sheikh Rabii ni katika hilo, tunasema la, si katika hilo. Sheikh Rabii si katika hilo. Sheikh Rabii kachomolewa na Ibn Uthaymeen mwenyewe, kwa sababu hiyo Hizbu Salafi ambayo ameitaja kwenye 40 an-Nawawi kaitaja pia hapa, si ndio maana yake Sheikh wangu? Kaitaja kule Hizbu Salafi, kasema mimi nasema kwamba Sheikh Rabii yuko katika manhaji salafi, sio ile, ni hii, ni hii. A'ni bisalafi annaha hizbun qa'imun, la a'ni walastu a'ni bisalafiyya annaha hizbun qa'imun yudadu lighayri min almuslimin, lakin uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, kwamba yeye katika manhaji yake anafuata njia ya salafu salihi, kulingania tauhid, kupinga yale ambayo yanapingana na tauhid katika shirki wama ila dhalika. Haya, kuna pia maneno ya Sheikh Muhammad, ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, alipomzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi', na akamzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami hali ya kuwa shafariki, kwamba yeye na Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil kwamba wao ni katika janibi ya nini, kwamba wao ni masalafi. Aliposema kilahuma min ahli sunnati wal jamaa. Wakati wanasema maneno haya tayari vita ya Kuwait ishafanyaje? Ishapita, na yale yote mnayoyasema yote yashapita. Kwa hiyo tunawaambia wale ikhwa ambao yani wanasema kwamba yani kuna salafia jadida, maulama wetu ambao pia ni maulama wenu wanatuambia kwamba salafia jadida na hiyo jamia haipo. Sisi tumeelewana hapo? Salafia jadida na hiyo jamia na hiyo madakhila pia haipo. Kwa nini? Wale ambao mmesema kwamba ni waanzilishi wa vitu hivyo, maulama wametuambia kwamba wanalingania katika da'watu as-salafia. Wallahu ta'ala ala wa alam. Nas'alu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'na fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al-Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.